Sasa nisikilize Nuru. Naomba nisikilize kwa makini. Hichi ninachokiona au ninachokifikiria kikiwa kinakwenda kutokea kweli, nitajua namalizana vipi na nyinyi. Mi huwaga sichekelei. Narudia tena, mimi sio 32. Twende.
Kiongozi, samahani kwanza, samahani kidogo ndugu yangu. Ndugu yangu, kwanza kabisa mimi nikushukuru kwa kuonyesha nia na moyo wa kunisaidia. Lakini kuna maswali najaribu kujiuliza na sipati majibu. Wewe sio mtu wa kwanza kuonyesha nia na lengo la kunisaidia. Ila hawa wote ambao walifanya hivyo, mwisho wa siku wanataka mimi wanifanye vitu vibaya, kitu ambacho mimi sijui nimewakosea nini. Sasa ndugu yangu, nilikuwa naomba nikutambue ili niweze kujua nasaidiwa na mtu wa aina gani.
Kijana, hata ukinitazama muonekano wangu niko tofauti kabisa na hao watu ambao wanakufanya vitu vibaya. Hivyo basi, niko hapa kwa ajili ya kukusaidia, si kitu kingine chochote kile. Kama unahitaji msaada wangu utanifuata, lakini ukiona mimi ni hao hao, ni juu yako. Ningekuwa mtu mbaya nisingekufuata ambapo nimekufuata. Uamuzi ni juu yako, utanifuata ama utarudi ulipotoka.
Mgeni wangu mgeni, karibu kuzimu, mahali pa siri na giza.
Alafu nimekumbuka mpenzi. Tukishavuka kwenye ile njia panda, tunakuwa tumeshaingia Mtambala Mvinyo. Asili ya neno Mtambala Mvinyo ni mdudu ambaye anasemekana mdudu ni hatari zaidi. Huyo mdudu ndio chanzo cha neno Mtambala Mvinyo. Inavyosemekana yupo enzi na enzi. Ikitokea umemkanyaga huyo mdudu, iwe kwa bahati mbaya au kwa makusudi, basi akili yako itapinduka kama yeye anavyopinduka.
Jamani, sasa mpenzi, huyo mdudu tutamjuaje? Au wewe unamjua?
Hapana. Hiyo ni historia tu ambayo mimi naifahamu kutokea huko Mtambala Mvinyo. Wenyewe wanasema ni bora ukutane na simba mchana kuliko huyo mdudu ukimkanyaga, kwa sababu hana huruma kabisa na mdudu.
Alafu mimi maneno yako hayo ya wadudu wadudu, unajua kabisa mimi ndio vitu ninavyoviogopa hivyo jamani.
Lakini hata hivyo mpenzi, sio hapa. Nimeshakwambia tukishavuka pale kwenye ule mpaka sasa ndio tunatakiwa tuwe makini na kuangalia chini na hawa wadudu wadogo wadogo. Usiogope mpenzi wangu. Wewe muhimu upo na mimi, ondoa tu wasiwasi. Twende.
Karibu kuzimu, mahali pa siri na giza.
Emolo, unataka kujaribu kufanya nini?
Kwani mimi nimefanya nini?
Usitake kupima uvumilivu wangu unaishia wapi. Emolo, rudisha kipande changu cha nywele.
Umeanza kuwa na miwasho. Unawashwa, si ndio? Mimi naanzaje kuchukua kipande chako cha nywele?
Wewe usinipime imani. Usitaki kujua upande wangu wa pili. Usione nakaa kimya ukazani na kuogopa sana au na kuandafia sana. Rudisha kipande changu cha nywele.
Nuru, umekuwa unataka kunipanda kichwani. Tuendelee na safari.
Emolo, nipe kipande changu cha nywele.
Nuru, sijachukua kipande chako cha nywele.
Usinitibue.
Tusiingiane maungoni. Usije ukajaribu tena siku nyingine. Tena tusizoeane kiasi hicho.
Mgeni wangu mgeni, karibu kuzimu, mahali pa siri na giza. Mgeni wangu mgeni,
Mke wangu, umeshindaje hapa?
Mimi si jambo mume wangu.
Oh, jambo zuri sana. Ah, kijana, hapa ndo nyumbani kwangu na hapa ndo sehemu ya msaada wako. Hivyo basi, yule pale ni mke wangu, inatakiwa utulie hapa nyumbani, uache mapepe, yani uache sasa kutoka toka. Kwa maana hata wale watu wabaya wanaokutafuta wakija hapa kukuulizia iwe ngumu kukuona. Sijui unanielewa vizuri?
Nakuelewa. Nakuelewa. Kwa hiyo huyu ni mkeo.
Yule ni mke wangu. Mke wangu, huyu kijana bwana ana matatizo. Kwa hiyo naomba tumsaidie. Kuhusu matatizo yake tutaongea vizuri tukiwa wawili.
Sawa, karibu.
Asante shemeji.
Sasa inabidi uende kwenye chumba hiki. Sawa? Nenda kapumzike.
Lakini usalama si upo?
Usalama hupo wa kutosha, sio tu usalama wa kutosha. Hivi unaona kabisa nyumba na miliki mtoto cheupe kama yule. Tangu utembee kijiji kizima ushakuona cheupe kama yule? Ina maana kuna usalama wa kutosha.
Kusema kweli hapa.
Kwa hiyo ondoa hofu. Sawa?
Sawa.
Haya, nenda kapumzike.
Niingie tu.
Nenda tu.
Haya baba.
Haya baba. Baba huyo. Mke wangu, huyu kijana unayemuona hapa ana matatizo. Lakini sasa matatizo yake sisi kwetu sio sababu kabisa. Huyu kijana ana vile vitu ambavyo sisi tunavihitaji. Kwa hiyo dhahiri kabisa tunaweza kufanikisha jambo letu.
Sasa umemtoa wapi mume wangu?
Kuna wapuuzi wapuuzi tu hapo wanamgombania gombania hapo mtaani. Na hao wapuuzi wapo kwenye chama chetu. Hivyo basi nimeona ya nini mimi? Nikajifanya mwema, kujifanya kwamba nataka kwenda kumsaidia, lakini mimi sio mwema. Wema huo sina. Kwa hiyo tunaenda kufanikisha jambo letu hivi karibuni. Cha kuzingatia sasa, inabidi twende na muda. Kanichukulie shoka, nikachukue dawa ya mchanganyo. Tuje tuchanganye changanye tumalize jambo letu kwa wakati, asije kutupotea.
Basi sawa.
mgeni
Ili hapa.
Mke wangu, hakikisha hatoki.
Ndio, basi sawa, wewe fanya haraka huko.
Anagombaniwa. Yaani amekuwa kama dhahabu sasa. Haya.
kuzimu, mahali pa siri na giza.
Imoro, nimekuta hapa kuna mashtaka yako, na mara nyingi unajua kabisa kwamba mimi huwa sipendiki vikao vya dharura dharura, napendaga vikao rasmi ili kujadili mambo ya maana. Wewe umewachukulia mgeni wao, sasa basi nakuamuru warudishie mgeni wao.
Hivi mkuu, unavyoniona mimi Emolo na uzoefu wangu katika hizi kazi, naweza nikaenda kuwachukulia wageni hawa vinyantilili hao, watoto wa juzi hao. Si tumewakaribisha wenyewe kwenye kazi. Leo hii niende nikawaibie mgeni wao. Kwa kipi hasa ninachokitafuta? Nimekuwa nikikamilisha kafara kwa wakati maalum kila inapotokea kuhitajika mimi kutoa kafara. Mara ngapi wamekuwa wakichelewesha hawa? Leo hii ionekane mimi nimekwenda kuwachukulia mgeni wao. Wasiseme wao kama wamefanya makosa.
Emolo, Acha kujifanya mjanja mjanja. Embu acha kujifanya wewe ni sungula. Ni wazi inaonyesha wewe mgeni upo nyumbani kwako, kwa sababu wakati nakuja nyumbani kwako niliona viatu vyake vipo nje ya nyumba yako. Unaweza kuniambia hivyo viatu vilifuata nini kwako?
Imolo, nakujua vizuri sana. Na hata mazungumzo yako yanaonyesha kabisa kwamba huyo mtu wewe ndio unaye. Sasa basi, sitaki mambo mengi. Nilichokizungumza kinataka kifanywe kazi. Warudishie mgeni wao haraka na sio vinginevyo.
Mimi naenda, lakini oya, mimi sichekelei, naenda ila tutakutana.
Na nyinyi nendeni mkaendelee na shughuli zenu. Huyu bwana mimi ndo nitamfuatilia kwa sababu naamini kabisa anataka kuleta ujanja ujanja ambao sio na maana. Kwa hiyo nyinyi nendeni, swala huyu niacheni mimi. Sawa?
Sawa kiongozi.
Karibu kuzimu mahali.
Sio huku.
Mpenzi wangu,
Eh?
mbona kama tumepotea?
Yaani usichokijua Janeti, ile nyumba ya mjomba ipo karibu na kama na mfenesi hivi. Alafu kuna kanjia cha kukata kile chop kuingia pale nyumbani kwa mjomba.
Kido, mbona kama umechanganyikiwa?
Yaani nimechanganyikiwa na nini mpenzi wangu?
Isije kaa tumekanyaga yule mdudu
Mdudu gani?
mtambala mvinyo.
Zile mbona kama namba hii. Wazungu wanasema new generation. Hapa sasa ndo pakumaliza shida zangu. Alafu yule kijana inaonekana 1200 zake nzuri sana. Inabidi nifanye kitu kabla hawajafika mbali. Mimi ndo Emolo, sijawahi kushindwa na jambo. Sasa ngoja nimpe chaki yake huyu. Pumbavu.
Kido, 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 jamani, Kido,
Huyu kainusa. Sasa ndo atajua kama inanuka au inanukia. Kenge maji.
we Kido, Kido, acha masiala bwana.
Dada, kwani kuna nini?
Kaka ameanguka tu ghafla, tulikuwa tumesimama hapa, bahati mbaya ameanguka. Naomba nisaidie kakangu, nakuomba, nakuomba nisaidie, nipo chini ya miguu yako jamani, Kido wangu.
Kwani nyinyi ni wageni maeneo haya?
Sisi ni wageni hapa.
Maskini kweli, dunia ya daa, walimwengu shujaa. Yaani watu wa Mtambala Mvinyo kuwaona tu wageni washaleta shobo za kutaka kuwakafini. Dadangu, watu wa kijiji hichi siku zote mikazo zero, mikazo sifuri. Ila usijali, mimi nitakusaidia. Mimi ndo mganga Emolo, mtaalamu wa kijiji chote cha Mtambala Mvinyo. Huwa anasaidia wanyonge na watu dhaifu kama nyinyi. Ngoja nimwangalie.
Mgeni wangu mgeni,
Mgonjwa wako ndani ameshaamka.
Vipi hali yake, anaendeleaje?
Maendeleo yake sio mabaya, anaendelea vizuri tu,
Oh. Asante Mungu.
lakini bado kuna kazi kubwa natakiwa kuifanya ili kuhakikisha usalama wa mgonjwa wako. Inavyoonekana ana matatizo mengi sana yanayomsibu, na kibaya zaidi, mengine inaonekana katoka nayo huko mlipotoka.
Ndio mtaalamu, ndio, ni kweli.
Sawa sawa. Msaada kwangu mimi ni kitu cha kawaida. Mimi naweza kukusaidia, na kukosa kwangu mimi hautaweza kupata msaada sehemu nyingine yoyote katika kijiji hiki cha Mtambala Mvinye.
Nitafurahi sana mzee wangu. Naomba unisaidie kama itawezekana. Kwa sababu hilo ndio lilotuleta huku. Yaani ni tatizo kubwa sana kwa upande wetu.
Sasa basi, ili niweze kuifanya tiba kwa mgonjwa wako, inakupasa ugharamike, na kugharamika kwake nahitaji kiasi kisichopungua shilingi milioni 4 taslim, isitoke hata senti 5, ndipo nitaweza kumtibia mgonjwa wako. Zaidi ya hapo, utakusanya mzigo wako uende ukafie nao mbele ya safari.
Milioni 4? Jamani mtaalamu. Yaani hapa hata laki sina. Ni pesa nyingi sana, sana. Yaani hapa huwezi amini na 20,000 tu.
We dada, naona unawashwa, si ndio? Yaani mimi nimsaidie mgonjwa wako kwa shilingi 20,000, umeona wapi?
Ah, mtaalamu, nakuomba, naomba nisaidie. Nisaidie. Sijui hata sijui naingilia wapi ili niweze kumsaidia mwanaume wangu. Nakuomba nisaidie babangu, nakuomba.
Sasa basi, ikiwa umeshindwa kugharamika hiyo milioni 4, kuna njia nyingine moja iliyobakia. Zaidi ya hapo, utanitibua nywele zangu.
Ah, kama kuna njia nyingine tofauti na hiyo milioni 4, mimi nipo tayari. Nipo tayari.
Itatubidi mimi na wewe tukutane ili kutengeneza kinga ya mwili kwa mgonjwa wako. Nadhani unajionea ni mzima wa afya. Mimi waga stanii, kijiji kizima wananijua.
Mimi nipo tayari.
Sawa, tangulia ndani, chumba cha pili mkono wa kushoto. Tayari nimeshaandaa mazingira. Kashakuja kuniuzi.
Mpo wangu.
Mkuu, unamjua?